Haina shida.
Watu wengi wanakupenda,
Mm.
tena wanakupenda mno kwa sababu wanahisi you are very simple, hauna mambo mengi.
Mm, kweli.
Yes, na wanaume wengi wanakupenda sana nafikiri kwa sababu ya unavyotetemesha oo. Na nasikia ugonjwa wa wanaume wengi ni wowo vile unavyofanya. Mi sijabahatika kufanya interview na wewe, leo ndo bahati yangu, nashukuru Mungu uko hapa. Karibu sana kwenye Lavidavi.
Asante.
Jina la Bonge la Dada ilitokana na nyimbo ya Viola.
Yeah.
Ah, ndo sababu ya kuita Bonge la Dada.
Mm. Mm.
Before that watu walikuwa wanakuita sana jina gani?
Jina langu Queen.
Queenie.
Mm.
Nice. Wewe ni Mkristo eh?
Mm.
Nice. Ehe. Umekuwaje kuweje kwenye maisha yako? Ukuaji wako, ulipokuwa unasoma, umeanzia wapi, umezaliwa wapi, mwaka gani? Yani kwanza at least kwenye A to Z segment tunapendaga kujua uhalisia wa mtu alipotoka.
Mm. Ukuaji wangu ulikuwa wa kawaida tu, sio mzuri wala sio mbaya. Kwa hiyo ulikuwa kwenye hali ya kati tu. Ulikuwa ni ukuaji wa kawaida tu, maisha ya kawaida sana. Yeah.
Sana vipi labda?
Yaani haukuwa mzuri, haukuwa mbaya, ila hivyo, yani sio tu haukuwa mzuri sana.
Maisha mtaani manake.
Sio maisha mtaani, ni maisha, ni familia hivyo. Mimi mama wangu ashafariki, nishaliongeleaga. Kwa hiyo nikawa nalelewa labda mwaka huu upande wa baba, mwaka huu upande wa mama. Kama unavyojua sasa kulelewa muda mwingine na ndugu, sio ndugu wote watakupokea vizuri.
I understand.
Na kwa sijui labda kwa sababu nilikuwa ni mdogo au la, lakini nilikuwa naona changamoto.
Pole.
Asante.
I know the struggle.
Yeah.
I have been there. Nimeisha maisha.
Mm.